Ni eneo lililo na umaarufu wa watalii. Hata hivyo, kwa wakazi wa Malindi, kuwepo kwa watalii hao ni fursa nzuri ya biashara. Biashara ya kuuza mazao ya shambani ambayo hupendwa zaidi na watalii hao. Utaratibu wa soko hili la Driftwood ni kwamba bidhaa huuzwa Jumamosi moja kwa mwezi, na sasa kuna mipango ya kuongeza siku za soko.
Tumejimarket, ndio maanake imetusaidia. Tumepata customers wengi ambao wanakuja kwa ofisi zetu, customers wengi ambao wanatupigia simu wakiwa wanaodesha hizi hubs.
Muuzaji inasaidia shauri hawa wanakuja wanapromote, wananunua, alafu kama inafaa kwao wanaelekeza kwa watu wengine, hii vitu inafaa sana.
It does promote the sales, obviously, for everyone, because your products are getting known all around, not only locally but even up country, because we do get customers from Nairobi which are here on a holiday. Even tourists take our products home.
Madhumuni ya kuja mahali hapa ni kupata market katika hizi bidhaa zetu ambazo tunazitoa kwa mhogo. Huchukua mhogo kutoka kwa shamba, tunaushambua na tuna mashine ambayo tunausaga na tunauanika, na ukishakauka hupeleka kwa posho mill na tunapata unga ambapo tunatengeza hizi bidhaa zetu. Na kwa sasa leo tuko na bidhaa tofauti tofauti katika meza yetu. Tuna chapati, kuna tambi na mahamri. Na tumeshukuru sana katika hii exhibition, na tungeomba zaidi kwamba kwa mwezi tunakuja hapa mara moja, lakini tungeomba zaidi hata kama kwa mwezi tukapata, tunakuja kwa mwezi tunakuja kama mara tatu.
Na wakati wafanyabiashara wanapofurahia kuwepo kwa soko katika eneo la Malindi katika kaunti ya Nyamira, kulikuwepo na furaha ya aina yake. Waumini wa kanisa la Kibiringo OPSG waliokuwa wamekusanyika kwa ajili ya hafla ya kuchangisha fedha walivumilia makali ya mvua na baridi walipojimwayamwaya na kusherehekea bila ya kujali athari za hatua hiyo yao ya kuchezea kwenye mvua.
I advise the people not to walk when it's raining, especially when we are having thunderstorms. People should not shelter under trees. Yeah. Also, walking over flat lands, especially when it's raining, should be prohibited. And also collecting water near the houses is very dangerous.
Onyo hilo la kutoka kwa mkurugenzi wa utabiri wa hali ya hewa katika kaunti ya Kisii Henry Sese linafuatia matukio ya hivi majuzi ambapo mikasa ya vifo na majeraha yanayosababishwa na radi imekuwa ikishuhudiwa. Na katika kaunti ya Nakuru, mamia ya wanafunzi wenye ulemavu na yatima walipata sababu za kutabasamu baada ya muhisani mmoja kuongeza ufadhili wa masomo yao kwa kuwanunulia chakula na kuwapa bidhaa nyingine muhimu.
Watoto wanatambua talents zao na ndizo tunaendeleza sana. Tunakuwa sasa imefika class 3 na tuna hope by next year tutakuwa na class 4.
Mwenyekiti wa mpango huo unaofahamika kama Live and Learn in Kenya, Brick Zoina, anasema shirika lake limejitolea kubadilisha maisha ya watoto hao yatima kwa kuwapa elimu bila ya gharama. Shadrack Miti, QTV,